Mtangazaji mwenzangu ambaye tutaandamana naye kupitia ile lugha ya ishara ni Damien Evans. Kulishuhudiwa kizaazaa mapema hii leo katika mtaa wa Kawangware hapa Nairobi kufuatia kifo tatanishi cha mwanamume mmoja kwa jina la Hussein Koropisha ambacho kilitokea akiwa kizuizini katika kituo cha polisi cha Kawangware. Hussein aliyekamatwa Jumatatu majira ya alasiri aliripotiwa kufariki muda mfupi baadaye kwa kile ambacho kinaaminika kuwa kifo mikononi mwa polisi. Kisa sawia na hiki pia kimefanyika katika kaunti ya Machakos ambako mwanamume mmoja alikuwa kondakta alipatikana ananing'inia kitanzini muda mfupi tu baada ya kukamatwa na maafisa wa kaunti hiyo. Francis Otomo anaangazia taarifa hiyo.
Kizaazaa nje ya kituo cha polisi cha Kawangware. Wakazi hao wamejawa na ghadhabu na vilevile maswali ya haja na hoja. Kisa na maana ni kifo tatanishi cha Hussein Koropisha, kijana wa umri wa miaka 25, mtaani anajulikana kama ashiki wa soka na msafishaji wa magari mwadilifu. Alikamatwa na maafisa wa kituo hiki alasiri Jumatatu na muda mfupi baadaye Hussein alikuwa mfu.
Tunataka haki na tunataka haki ya mnyonge na tunataka huyo kijana yetu tupewe, hata kama ni maiti yetu tuende tukazike, na haki ya mnyonge ipatikane.
Ye ni kijana mdogo anategemea life yake, mamake sasa anamtegemea. Ai, mi haijanifurahisha by the way.
Familia yake inashikilia kuwa aliuawa kizuizini mchana peupe. Wasimamizi wa kituo hiki wakiongozwa na OCPD Kivindu Kilonzo wamekana kwa kinywa kipana madai ya kuwa Hussein alifariki kizuizini. Kwa mujibu wa OCPD, alipigwa na umma na walipomfikisha kituoni ilimbidi wamkimbize katika hospitali ya Kenyatta ambako alikata roho. Familia hii inaamini kuwa kifo cha mpendwa wao ni serikali ya serikali.
Ati amejinyonga tena. Polisi naye pia anatuambia ati ni mob justice. Najua tuelewi, tunashangaa.
Wakazi wa hapa wamesema kuwa ukatili wa polisi wa kituo hiki umepita mipaka. Jamaa huyu kwa jina John Ngoge anasema kuwa alivamiwa na mmoja wa maafisa wa kituo hiki waliomjeruhi vibaya mkononi.
Nilikuwa nakunywa pombe na mimi nakunywa pombe, ile kubishana nikaa aliweka grudge. After kukaa mwezi na wiki 2 ndio tulipatana, akanishika akanifunga pingu. Baada ya kunifunga pingu ndio alienda kunipigia, hata kunileta station, alienda kunipigia kwa klabu ingine hapo mbele, akanitoa yenye nilikuwa nakunywa.
Familia ya Hussein ikisubiri kupata majibu ya upasuaji wa mwili. Kwingineko katika kaunti ya Machakos, kisa sawia na hiki kilitokea wakati mwanaume mmoja alipopatikana akiwa amening'inia kitanzini muda mfupi baada ya kukamatwa na kitengo cha maafisa wa kaunti ya Machakos.
Ni hasla wa kawaida, kijana hufanya kazi kwa bidii, kazi ya umakanga katika bus park ya Machakos, ambaye amekuwa akihangaishwa mara kwa mara na askari wetu wa Kanjo.
We as a county government have interdicted the officer who was involved in this pending investigations.
Mtaa wa Kawangware bado umegubikwa na kiza cha majonzi, familia ya Hussein ikidai haki kufuatia kifo chake. Maswali chungu nzima yakizidi kuulizwa kuhusiana na kifo tatanishi cha Hussein, labda ni ripoti ya upasuaji.